Pwani ya Kenya imekuwa kivutio kikuu cha utalii nchini. Na si tu kwa watalii kutoka mataifa ya ugenini bali pia kwa Wakenya. Hii ni kutokana na mandhari ya eneo hilo pamoja na ufuo wa bahari. Aidha, kama njia ya kuimarisha utalii wa kanda ya Pwani, Waziri wa Utalii Najib Balala alidokeza kuwa wizara yake itafanya kazi kwa ukaribu na kaunti za Pwani ili kuboresha uchumi kupitia utalii na vivutio vya watalii. Hivyo basi kukabili changamoto zinazokumba utalii katika eneo hilo. Balala alikuwa akizungumza katika hafla ya muungano wa washikadau wa sekta ya utalii wa Pwani.
What are the actual problems? And the first thing what I want to do is build partnership with the county governments. Jumuiya ya Kaunti ya Pwani. That is the organization I want to partner with. Because the economy is mainly relying on tourism. We must engage them, we must make them understand, they must appreciate our role, and there's no competition between national government and county government. There's always complementary.
Wakati huo huo, Balala aliunga mkono wazo la serikali za Mombasa na Kwale wa ujenzi wa daraja la kuunganisha kaunti hizo mbili ili kuboresha na kurahisisha usafiri katika eneo hilo. Hii ni pamoja na upanuzi wa uwanja mdogo wa ndege wa Malindi ili kuwepo na ndege zaidi zitakazotua na kupaa kutoka uwanja huo.
Only the alternative bypass and the route, but we need a solution permanently to resolve the issue of the Likoni Bridge. If Hassan Joho has a plan, we will complement that plan with the national government and have one plan as a country so that we can be able to resolve our problems. The other major project which I think we need to resolve, and I'm already in discussion with the Minister of Transport, is the expansion of the runway of Malindi Airport. We must have an expanded runway, so 600-700 meters more, which will allow airline to come and fly directly to Malindi. I think it will resolve the problems of 4-hour traffic jam from Mombasa to Malindi.
Aidha, aliwataka wamiliki wa hoteli kupunguza ada wanazowatoza watalii, kwani kulingana naye watalii wa kutoka mataifa ya kigeni na hata wa humu nchini wanatozwa ada za juu sana licha ya serikali kuweka mikakati ya kuwavutia watalii wengi. Alionya kuwa kuongezeka kwa ada hizo huenda kukawafanya watalii kususia kuja Kenya na kuchagua mataifa mengine.
Let's be realistic about it. We are overpricing ourselves as a destination. Both, every cost is high. So we need to rethink together. The government has given incentives of almost a billion shillings in attracting more tourists here to this region. I want to see the Kenya Association of Hotel Keepers. How much money are you reducing to attract tourists as well? So if we make it expensive, then we will not attract tourists.
Kufikia mapema Disemba mwaka huu, jumla ya meli 6 zimewasili katika bandari ya Kenya na kuongeza idadi ya watalii humu nchini ikilinganishwa na mwaka jana. Aidha, ndege za kibinafsi za kukodesha huwasili kila juma na watalii na zinatarajiwa kuendelea kuwasili hadi mwezi Machi mwaka ujao. Ikikumbukwa kuwa kama njia ya kuwavutia watalii wengi, serikali chini ya Wizara ya Utalii ilipunguza ada za ndege hizo kutua katika uwanja wa Moi. Eunice Omolo, QTV.